Ifahamu nyota ya Mizani kwa undani zaidi na tabia zake. Nyota hii ni ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Alama ya nyota hii ni Mizani, asili yake ni upepo, sayari inayotawala ni Venus, sayari ya uzuri, upendo na mahusiano. Rangi ya bahati ni waridi, zambarau, kijani nyepesi. Nambari za bahati ni 6, 15, 24, 33 na 42. Alama yao ni Mizani, ishara ya haki, usawa na maelewano. Tutazame tabia na mienendo ya nyota hii ya Mizani. Wenye upendo wa haki, usawa na amani. Wapole, wenye busara na wenye kupenda maridhiano. Wapenda watu, wana mvuto mkubwa wa kijamii. Wapenda uzuri, mitindo, sanaa, mapambo na muziki. Wachambuzi wa maamuzi, hawaingilii mambo kwa haraka. Wana akili za kipekee katika diplomasia. Tutazame mapungufu ya nyota hii ya Mizani. Wanaweza kuwa wavivu wa maamuzi, wanakwepa migogoro hata wanapohitajika. Hutaka kumpendeza kila mtu hadi kujisahau. Wanaweza kutegemea sifa kutoka kwa wengine, kujisaminisha. Tutazame mapenzi na mahusiano kwa nyota hii ya Mizani. Mizani ni nyota ya wapenzi wa kweli. Wanathamini sana mahusiano yaliyo na usawa, amani na mawasiliano mazuri. Mazingira yenye uzuri, muziki, maua au maneno matamu. Wanapenda kujipamba kwa ajili ya wapenzi wao na kutoa upendo kwa njia ya matendo na zawadi. Wanapendana zaidi na mapacha na ndoo, hutengeneza mazungumzo na usawa. Simba na mshale huleta shauku na msisimko wa mapenzi. Mizani kwa Mizani huzalisha mapenzi ya kisanaa na staha. Katika mahusiano ni wastaarabu, wanyenyekevu, lakini wanaweza kuwa wa kujitoa kupita kiasi. Wakikosa usikivu au upendo, huumia ndani kwa ndani bila kusema. Wanahitaji mpenzi anayejua kusikiliza, kuwasiliana na kuthamini juhudi zao za kiroho na kihisia. Tutazame kazi, vipaji na mafanikio ya Mizani. Mizani wanafaa sana katika kazi zifuatazo: sheria, haki na maamuzi, wawakilishi wa alama ya Mizani, yaani usawa, ubunifu, fashion, muziki, uchoraji, mapambo, mahusiano ya umma, wanadiplomasia, washauri wa mahusiano, wapambaji, wanamitindo au watu wa huduma za watu binafsi, uandishi, saikolojia ya mahusiano au maisha ya jamii. Wana uwezo wa kuwafanya wengine wasikie vizuri, kusuluhisha migogoro bila vurugu na kuelewa pande zote kabla ya kutoa uamuzi. Tutazame fedha na mali kwa nyota hii ya Mizani. Mizani hupenda maisha ya starehe na kisasa, wanathamini vitu vizuri. Wana uwezo wa kupata pesa kupitia ubunifu au kazi ya watu. Wanaweza kutumia pesa nyingi kwa mwonekano, zawadi au starehe. Ushauri kuhusu jambo hili: wajifunze kuweka mipaka ya kifedha, epuka matumizi ya kulazimisha furaha au kutimiza matarajio ya wengine. Tutazame afya na mwili wa Mizani. Sehemu dhaifu ya Mizani ni figo, mgongo wa chini na mfumo wa mkojo. Mara nyingi huhisi presha ya kijamii au kihisia. Wanahitaji utulivu wa kiakili ili miili yao iwe na afya njema. Ushauri kuhusu jambo hili: fanya mazoezi ya kupunguza stresi kama kutembea, meditation au muziki. Jiepushe na kupendeza kwa gharama ya afya au furaha ya kweli. Tutazame familia, marafiki na jamii kwa nyota hii ya Mizani. Mizani ni watu wa maridhiano, hupatanisha wanaogombana, wanapenda mazingira ya familia yenye heshima na mapenzi. Kwa marafiki ni waaminifu, wasikivu na hutafuta maelewano hata panapokuwa na tofauti. Wanaweza kuwa kiongozi wa kisayansi au wa kijamii kwa kutumia ushawishi wao wa amani. Sasa tutazame maisha ya kiroho na undani wa nyota hii ya Mizani. Mizani hujihusisha kiroho kwa njia ya maelewano, uzuri wa nafsi na amani ya ndani. Huvutiwa na mafundisho ya roho, falsafa ya upendo na maisha yenye usawa. Wanahitaji mazoea ya kutafakari, Kusamehe na kujikubali. Ushauri kuhusu jambo hili: jifunze kusimama na kusema hapana inapobidi. Kumbuka, usawa wa kweli huanza ndani yako kabla ya nje. Tutazame sasa changamoto kubwa za nyota hii ya Mizani. Kuchelewa kufanya maamuzi wakiwa na hofu ya kuumiza mtu. Kutaka kuridhisha kila mtu hadi kujibana wenyewe. Kukosa usubutu wa kujenga mipaka ya wazi. Wakati mwingine huvaa tabasamu la amani huku wakiwa wanajiumiza kimya kimya. Tuangazie mafanikio na upekee wa nyota hii ya Mizani. Mafanikio ya Mizani hujengwa juu ya uzuri wa roho na mawazo ya haki, uwezo wa kuona pande zote na kusawazisha mambo kwa ustadi, ubunifu wa kuunda maisha yenye usawa, amani na mvuto wa kweli. Wakiwa na usawaziko wa ndani, Mizani wanaweza kuwa viongozi wa kijamii, mabalozi wa amani au wasanii wa kipekee, kuponya, kushauri na kuhamasisha upendo kwa njia isiyo ya fujo. Mizani ni kama hewa safi inayopuliza amani, kama maua yanayochanua katika kilele, kama mizani inayojitahidi kuleta usawa kwenye dunia yenye vurugu. Wakijifunza kusema hapana, kujiamini bila kusubiri sifa na kupenda nafsi yao kama wanavyopenda wengine, Mizani huwa nuru ya kisayansi, ya kiroho na ya kijamii. Ni matumaini yangu umeifahamu nyota ya Mizani kwa undani zaidi na tabia zake. Basi usikose kusubscribe, kulike na kushare video hii. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.